Ilikuwa kanisa pale.
Kanisa gani tena?
Kipindi cha kwanza si watu walikuwa wamekaa kimya pale, simuona.
Kipindi cha pili wakarudi wakaweza kurudisha na kuweza.
Kipindi cha pili wataka labda ile katika kuingia kule, kwa sababu kwanza hali ya hewa kwanza ilikuwa imetukosi sana hali ya hewa, kwa sababu kama unaambia nyuzi joto yani nani tisa tumetoka katika nyuzi joto karibu 32, nyuzi joto 9. Unaangalia hata kama kina Mohamed Hussein Tshabalala jinsi walivyokuwa wana perform, hali ilikuwa nzito.
Kwa hiyo mzee Mwaipaya OG, sasa hivi shida inakuwa ni hali ya hewa.
Kwa hali ya hewa jana kweli ilitukosi, lakini wachezaji walipambana, na mimi namsifu zaidi Fadlu Davids kwa sababu ni mwalimu wa mbinu. Na mimi kama kawaida yangu huwa nazungumza kila siku kwamba Fadlu Davids hajakuja kufundisha mpira, kaja kufundisha mbinu. Jana tumeona tumefanywa surprise moja kubwa zaidi. Yani jana kikosi kilichocheza jana na uhakika kabisa kuna Simba ambaye hatari zaidi inakuja. Kwa sababu jana nimeona kama cha nani Chamou Karaboue half back 4, center back nani Chamaleni Fondo, half back nambari 6 Abdulrazaki Hamza, nambari 7 kaenda kuibia Kibu Dennis, nambari 8 Ogojefa, nambari 10 kacheza nani kacheza unani huyu Fabrice Ngoma, lakini alikuwa anaiua pale. 11 kaenda Charles Ahoua, lakini wote walikuwa wanaiua katikati. Ni mfumo mzuri, isipokuwa ni mistake ambayo ilikuwa imetokea tu ya mabeki katika kujipanga basi, umeelewa? Na hiyo ndio ikatukosi katika wale jamaa wakasukuma matokeo. Na katika mpira kuna makosa, lakini performance ya klabu ya Simba Afrika imeshaiona. Katika timu zote ambazo mimi nimeziangalia timu zote kuanzia kwenye klabu bingwa mpaka shirikisho, nimekaa nyumbani kwangu nilikuwa naangalia moja baada ya nyingine. Performance ya Simba iko kubwa sana. Na hii anatuonyesha kama Fadlu Davids kama kikosi anachoenda kukitengeneza kuna watu watalia. Na labda kwa faida ya chombo chako cha habari na wasikilizaji kwamba lazima tuende katika takwimu za hivi vilabu Simba na Yanga, Algeria tumevuna nini? Simba toka imeanzishwa Simba Algeria tuliweza kupata pointi moja tu basi. Tulicheza na El Halach katika kombe la shirikisho kipindi kile, kombe la CAF 93. Baadaye tulifunga goli 3-1 na El Setifu tukaja kufungwa na nani Saula goli 2-0. Kwa hiyo kwa ujumla wake pale katika nchi ya Algeria tumefungwa goli 7 na sisi tukapata magoli 2. Kwa hiyo wastani wake ni magoli 5. Ukija kwa ndugu zetu Yanga, toka wameanza kwenda Algeria wamefungwa goli 14. Hii ya juzi goli, yani goli 14. Waandishi wa habari hampendi sana kuchunguza chunguza hivi vitu kwa sababu mnapita juu juu tu. Lakini hamtaki kuangalia mpaka inapotokea tukio ndio mnaanza kuzama. Lakini Yanga na MC Alger niliwaambia kabla hata ya mechi na kupitia maiki yako nilikuambia kwamba Yanga wanaenda kucheza na MC Alger. Wajiangalie kwa sababu alishakula goli 4 bila pale pale. Lakini waandishi wa habari nyinyi mkasema, yani mkasema Yanga ana kumbukumbu ya kuifunga US Algeria goli moja ya penalti, lakini nimeshinda kuangalia kama kuna goli 12 zilikuwa zimelala katika uwanja ule ambaye Yanga kaenda kucheza. Kwa hiyo mimi yote kwa yote kwamba na nimeiangalia klabu yangu ya Simba jana, naona kabisa kwamba kwa sababu sisi Simba tunacheza katika draft letu. Tuna pointi 3, tuna magoli 2, tumefungwa magoli 2, hatuna goli. Bravo wana pointi 3, wana magoli 3, wamefungwa 3, hawana point. Kwa nini tunakuwa nafasi ya pili? Jiulizeni au hamjiulize?
Tunakusikiliza mzee Mwaipaya OG.
Tunakuwa nafasi ya pili kwa sababu tulipokutana na Bravo nani kafungwa? Sio mpaka hapo. Nani kafungwa? Ina maana mpaka sasa Simba ni nafasi ya pili tupo. Hii upande wa ndugu zetu wa katika anguko kubwa zaidi.
Anguko gani hilo?
Yaani hilo ni anguko kubwa zaidi. Yaani kama nilivyozungumzia kwamba Yanga kwa mwaka wa msimu huu hapa atakuwa kama chupa ya konyagi. Chupa ya konyagi. Atakuwa kama chupa ya konyagi. Ile picha kwenye chupa ya konyagi unaionaga ile pale. Yaani chini mwembamba juu kabeba watu, yani mzigo ule. Kwa hiyo ndio kundi level, yani kundi lilivyojifunga la Yanga halifunguki mpaka hatua ya mwisho. Njoo nioje kwa mara ya pili tena mimi.
Kwa hiyo ilivyokuwa hivi hivi pale na Al Hilal Omdurman.
Yaani ilivyokuwa hapo hivyo hivyo, yani ilivyokuwa hapo hivyo, yani limefungwa ile kundi lile halifunguki. Na kundi la Simba lilivyokaa hivyo limekaa hivyo na nani? Tunakwenda hivyo nafasi ya pili tutakwenda.
Nyinyi Simba katika kundi lenu mtashika nafasi ya pili. Yanga wao watashika nafasi ile ile ya nne ya mwisho.
Vile vile kundi tumeshafunga makundi kwa sababu si mechi zichezi kama unavyoona nani.
Kwa hiyo nyinyi kwenye shirikisho Simba mnatoboa hatua ya makundi, mnaingia robo finali.
Yani sisi wala
Lakini Yanga wao katika klabu bingwa hawatoboi kabisa kwenye makundi. Hapa hapa ndio wamefika mwisho.
yani nahisi kama wewe umeangalia mpira nani, mpira TP Mazembe jana, lazima kwa sababu najua wewe upande wa pili, najua kabisa yani huna raha kabisa kukutana na timu na TP Mazembe.
Timu yangu Ndanda FC.
Sio ndani ya mimi nakujua wewe. Toka long time nakujua kama wewe nakujua, yani wewe upande wa pili.
Mimi Ndanda kutoka pale Mtwara.
Ndio maana nakwambia vipi Msia, kwa performance alionyesha TP Mazembe, Salumu utoki. Na ukitoka njoo chukua shilingi 50,000 hapa.
Kwani mimi nacheza au watacheza Yanga?
Wewe si yani shabiki.
Kwani anacheza Salumu FC au na Mazembe au Yanga na Mazembe?
Ndio maana performance ya Yanga, umesema performance ya Yanga kwa mchezaji mmoja mmoja iko chini. Na watu ambao na nataka kuwapa faida watu wa mpira. Yanga huwa habadiliki. System ya Yanga toka miaka nenda miaka rudi, toka kina Shua Boy ni vile vile. Toka kina Makumbi Juma ni vile vile. Yaani wanavyoingia sehemu wenyewe mfumo ni mmoja, kama kushambulia kushambulia. Mashindano ya kimataifa haendi hiyo pale. Tumeonyeshwa mpira wa jana Fadlu Davids, timu bado anachanga changa, na kuna watu ambaye wanamzungumzia labda nani
Fadlu Davids sasa hivi timu bado inaichanga changa. Kwa nini Simba ikishinda inaonekana Simba ni bora, lakini ikifungwa bado wanajitafuta?
inakwenda kwenda.
Kama sasa hivi ulivyosema wanajichanga changa.
Waandishi wa habari, ngoja waandishi wa habari, kauli mbiu yetu tulioizindua hapa kijiji cha Mwembe Simba, tulisema mwaka huu tunatengeneza timu.
Mnatengeneza
Yanapotokea matokeo ya uwanjani huwa tunawapa heko, na tukasema vipi, muendelea kwenye kutengeneza timu, kuna baadhi ya wachezaji wanaweza kaklik katika mfumo, kuna wengine wakawa wako chini katika mfumo. Lakini cha kushukuru kwamba wachezaji wote 15 waliosajiliwa na klabu ya Simba wote wameingia katika mfumo nani, yani mfumo wa mwalimu. Na Idi Shadogo tarehe 15 hapa Mpanzu anaingia ndani pale.
ongeza vyuma vingine.
Kwa sababu jana, yani jana ilikuwa ni pengo la mchezaji mmoja tu nani, Mpanzu. Kama tunamweka Mpanzu pale, njoo tucheze na Tanda Manchester City pale.
Wewe mzee Mwaipaya wewe.
Nakwambia kama tunamweka Mpanzu pale kwa mechi ya jana, wewe angalia kwa mechi ya jana, angalia yani wewe angalia magoli yaliyofungwa, angalia ile mechi ya jana ile, na angalia wale watu wale, angalia wale Constantino wale wamefunga goli 2 bila, ambao wamezona yani wenyewe wamesema bwana hizi goli ni rahisi, sio tumefunga sisi.
Unawaweza Man City?
Wamejifunga wachezaji wa Simba. Wote kocha wao kawaamrisha wote warudi nyuma wote. Umeona dakika 10 zetu tulikuwa tunapelekea moto pale. Ndani ya dakika 10 pale wote wamerudi nyuma pale. Wako kwenye uwanja wao pale. Na sisi timu kuna baadhi ya wachezaji pale hawajawahi kucheza katika nani, katika nani mashindano makubwa. Nikija kuangalia kama nani Charles Ahoua yule pale hajawahi, yani Simba ndio klabu yake kubwa na ndio Simba ndio klabu yake ambaye ameenda kucheza mashindano makubwa. Ukija kama Debora Fernandes vile vile ni mchezaji mkubwa lakini hajacheza katika mashindano makubwa. Ukija kama nani Nouma yule pale ni mchezaji mkubwa lakini hajacheza mashindano makubwa. Kwa hiyo angalia muunganiko na mpaka Fadlu Davids alisema vipi? Baadhi ya wachezaji wanakosa uzoefu kwenye mashindano makubwa sababu bado ndio wameingia kwenye klabu ya Simba na ndio mashindano makubwa ya kwanza. Kwa hiyo nachozungumza kitu kimoja, tunaingiza Mpanzu, tunaingiza na dirisha dogo na mtu mwingine pale.
Yupi huyo?
Kuna mtu mmoja ambaye yani nchi inaweza katikisika pale.
Anatoka wapi? Hapa hapa.
Yani hiyo sio tuzungumzi. Lakini maiki zenu zitapasuka siku hiyo.
Anatokea wapi?
Yaani maiki zenu zitapasuka. Tunatikisa nchi katika dirisha dogo. Hiyo nawaambieni kabisa.
Anatokea kona ya Mbagala rangi tatu pale.
Watu wenye mioyo dhaifu waandaliwe madrip ya hewa. Wenye mioyo dhaifu watazimia siku ya tarehe 15 usiku sasa, yani tarehe 15 tu pale. Na tunamaliza kumtambulisha pale tarehe 18, tunabeba tunaondoka nao tunaenda kuwakanda wale nani wale. Hawa jamaa wa Tunisia wale.
Chuma kinatokea Bongo au kinatokea wapi?
Yaani nikuibie nimalize biashara hapa.
Ya kidogo wewe sema tu.
Mimi nimeshaambia nisizungumze.
Cha nje.
Chandani humu humu.
Round about rangi tatu pale.
Huko mbali huko kuna mtu. Yaani kuna mtu hapa anaenda kuwekwa hapa mtu hapa Mesia, na siku hiyo Engineer Hersi watu watatoka na mapanga na malungu na nini aondoke katika nchi hii.
Wakati huo nyinyi mnatikisa nchi kule.
Sisi tunatikisa nchi pale, upande wa pili kuna machafuko.
Hatari hiyo.
Yaani ni hatari, na ndio maana tumedhamiria.
Ubaya ubwela huo. Na ndio ubaya tu peke yake. Ubwela bado.
Na tarehe 15 si tarehe 15 sisi tuachana na jamaa Tunisia. Kwanza itakuwa ni siku nzuri zaidi kwa sababu tutakuwa tuko peke yetu. Hao ndugu zetu wanapitia huko Kongo kule. Kwa sababu wana kaida kuchafua uwanja pale. Uwanja tumesafisha. Tarehe 15 njoo ni hoji tena Mwarabu tarehe 15 amekosa kosa goli 4 bila pale. Hatuna mchezo.
Nne?
4 bila.
Tuweke nukta hapo hapo mzee wangu Mwaipaya. Mwarabu akikoswa koswa 4-0 ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili.
4 bila Benjamin Mkapa.
Shukrani sana.
Sasa.